Usiku wa kuamkia bana Machi 13, zimefanyika zile tuzo za Oscar 2023 ambazo zinakuwa ni tuzo ambazo zimefanyika kwa ndani ya mara 65 ya almost mara 65 huko nchini Marekani, na kulikuwa kuna appearance tofauti tofauti na nyingi na nyingi za kupendezesha na nyingi za kufurahisha. Mastaa mbalimbali, ma celebrity mbalimbali walikuwepo, kama The Rock alikuwepo, walikuwa mastaa mbalimbali katika usiku huo. Rihanna pia aliweza kuperform nyimbo yake ya Lift Me Up, licha ya kwamba waliperform katika, aliweza kuwa miongoni mwa watu watakao perform. Licha hivyo wameweza kukosa tuzo pamoja yeye na msanii Tems ambaye alihusika katika uandishi wa ngoma hiyo. Wote wameweza kukosa tuzo na tuzo ikaanza kukimbilia kwa mwanadada mwingine kabisa. Na story kubwa au story ambayo nataka kukuletea hapa ni vazi bana la Tems, msanii kutokea nchini Nigeria. Vazi lake limeweza kuwa gumzo na vazi lake limeweza kuwa kero. Limeweza kukera baadhi ya watu bana. Vazi hilo limekuwa gumzo kwa watu ambao waliweza kufika katika tuzo hizo usiku huo. Baadhi ya watu wamechukizwa na vazi ambalo alikuwa ameweza kulivaa Tems na wamedai kwamba liliweza kuwa disgusting kwa lugha ya wenzetu wanasemaga disgusting au kitu cha kukera, kinakera zaidi. So vazi hilo lilikuwa kero sana kwa watu ambao walikuwepo. Imagine kwamba mtu anakuambia ndo mtu ameweza kusubiria tuzo hizo kufikia, alafu anafika kwenye tuzo hizo anakutana na vazi kama hilo, anashindwa kuona matukio ambayo yako mbele. So baadhi ya watu kupitia ukurasa wa Twitter wameweza kutweet na kuandika vitu ambavyo au kuandika machukizo ambayo waliweza kuyapata usiku huo, ambapo kuna mmoja huyo aliweza kuandika imagine waiting you a whole life to be at the Oscar and you end up sitting behind a stars clouds. Manake yani fikiria mtu umekaa kwa miaka yako yote umesubiria kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoshuhudia tuzo za Oscar 2023, alafu unaishia kukaa nyuma ya wigi kama hivyo, wigi la mtu, yani unaishia, yani shughuli yako nzima unabakia kukaa nyuma ya wigi kama namna hiyo. So ni the way kwamba watu walivyochukizwa, yani sema vazi la Tems lilikuwa kero siku hiyo. Vazi la Tems aliweza kulivaa, maana ni vazi ambalo ni vazi jeupe, alafu kama lina mzuia kwa nyuma hivi, kwa alafu limepanda juu, alafu liko limetanuka. So ni kitu ambacho kiliokera sana watu. Kuna mwingine kama wewe aliandika this is so disgust, ameandika this is so disrespectful to the people sitting behind her. Manake hii imekuwa so heshima kwa watu ambao walikuwa wamekaa nyuma yake. Manake walishindwa kuheshimiwa, walishindwa kuenjoy kuona tuzo zile zinapogaiwa, watu wakiperform. Kulikuwa kuna mastaa mbalimbali, ma celebrity mbalimbali. Kulikuwa kuna Michael B Jordan, manake alikuwepo siku ule, alikuwa na mwenzake ambaye wameshiriki katika Creed 3 ambayo inaenda kutoka hivi karibuni. So kulikuwa kuna ma celebrity wengi, na hii ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo iliweza kutokea katika usiku huo. Watu wengi waliweza kukerwa na kitu ambacho ameweza kufanya Tems. So hii ni KASI Media, Kasi Updates, tuko kukupa updates zote ambazo ziliweza kujiri katika usiku ule. Yeah.